Bado wananchi na wafanyabiashara hawajataka kuzitumia ipasavyo. Hili tuhimizane sote kwamba kila mtu unaponunua chochote ni wajibu wetu kudai risiti, tena risiti ya mashine ya EFD. Hiyo ndio itakayopelekea serikali kuweza kupata kodi ya kufanya haya tunayoyafanya, vinginevyo hata serikali itashindwa kufanya hivyo. Wito wangu sote tuwe mabalozi wazuri, tudai risiti, na pale ambapo mfanyabiashara kwa makusudi hataki kutoa risiti, wito wangu kwa mamlaka husika zichukue hatua madhubuti za kuwapiga faini inayostahili ili tabia hii tuimalize kabisa. Kwa hivyo katika upande wa karafuu sasa hivi tunachotakiwa kufanya ni kuongeza uzalishaji, kwa sababu bado zao la karafuu ni zao ambalo lina thamani kubwa. Bidhaa chache sana zinaweza zikakupa dola 750 kwa kilo. Karafuu inafanya hivyo. Kwa hiyo sasa badala ya kuzalisha tani 8,000 tunatakiwa tuzalishe tani 20,000, 30,000 kama ilivyokuwa siku za nyuma, ili wananchi waweze kunufaika na zao hili. Nauli za boti zimebaki kuwa 25,000 na wao wanapata changamoto nyingi za upandaji wa mafuta, za upandaji wa gharama mbalimbali. Wakaiomba serikali basi angalau kwa hili daraja la chini waruhusiwe kuongeza shilingi 5,000. Tumeongeza kwa shingo upande, tukijua kabisa kwamba hiyo ni mzigo mkubwa, lakini kama mtu hajapandisha nauli kwa miaka 7, unajua kabisa walichokuwa wanatueleza ni kwamba kuna hatari ya wao kushindwa kuendelea na hii biashara. Kwa hiyo tumefanya kwa nia njema kwa ajili ya wafanyabiashara waweze kuendelea, huku tukitambua kwamba upandaji wa bei za mafuta na kadhalika ndio uliosababisha hayo yatokee. Tunawaomba wananchi wawe na subira katika kipindi hiki, na hali itakapokaa sawa ya mafuta, basi tutaangalia upya bei hizi. Tambua kwamba taasisi inayohusika na masuala ya mazingira ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wana mikakati ya kukabiliana na athari za mazingira mbalimbali. Tatizo kubwa tuliokuwa nalo sasa hivi ni uchimbaji wa mawe. Kule Pemba sehemu kubwa wanakata yale mawe kutengeneza matofali, yanaathiri sana mazingira. Lakini uharibifu wa mikoko katika maeneo ya bahari, alimradi kuna mambo mengi yanayofanyika ambayo yanaathiri sana mazingira yetu. Na hivi karibuni nimeunda kamati maalum ya kuangalia jinsi gani tunakabiliana na swala la uchimbaji wa mawe, swala la uchimbaji wa mchanga, swala la uchimbaji wa vifusi. Na nchi karibu yote itakuwa ina mashimo kwa sababu ya mahitaji ya hizo bidhaa. Kwa hiyo nimewataka waje na mpango maalum, tutawezaje kukabiliana na tatizo hilo. Hizo bidhaa ni muhimu, mchanga unahitajika, mawe yanahitajika, vifusi vinahitajika, lakini tunakabiliana vipi na athari zake? Kwa nini tusifikirie sasa hivi kuleta hivi bidhaa hizi kutoka bara, lakini wakati huo huo tuangalie kwa kiasi gani tutapunguza gharama zake, maana huwezi kuleta kitu kutoka kule ikawa gharama ziko juu sana, utaweza kushindwa watu kutumia bidhaa hizo. Kwa hiyo hayo yote yako katika mpango maalum, tumeunda kamati inafanyia kazi, na itakapokuwa tayari tutatoa taarifa kwa umma.
Siweze pengine kupata hata chakula cha siku ile kutokana na kufuatilia zile huduma, kiasi ya kwamba hata zingekuwepo pale katika wilaya ndogo zile sekta ama maafisa wa kisekta ingekuwa ni rahisi. Je, Mheshimiwa Rais, ni lini serikali itaona umuhimu wa kupeleka maafisa wa kisekta katika zile wilaya ndogo na kuepusha gharama na kutimiza malengo na azma ya serikali ya kuwapunguzia gharama wananchi ambao wanaishi katika vijiji vile? Asante sana, nashukuru.
Kuhusiana na Tume ya Utumishi, ili watu waweze kukukumbuka kwa vizuri Mheshimiwa, kama tunavyomkumbuka Mheshimiwa Mwinyi mkubwa mzee wa ruhusa, na watu kukumbuka kwenye Tume ya Utumishi serikalini, angalau kuweko kuna utaratibu kwenye kuajiriwa wafanyakazi, kuanze kuangaliwa ambao wamemaliza kuhitimu. Maanake bila hivyo unaweza kuta watu wanastaafu nje kabla hawajapata kazi serikalini. Unamaliza chuo, wewe umemaliza 2014, unakuja kukutana na mtu aliyomaliza 2017 na bado anaajiriwa wa 2014 bado yuko mtaani. Asante Mheshimiwa.
Mei Mosi imesemekana kwamba viwango vya mishahara vimepanda, lakini katika sekta za binafsi huku kidogo wamekuwa wazito, kwa maana kwamba wamekuwa wazito sana kuitikia wito wako, kuona utaratibu na hali itakavyokuwa, na wenyewe pia kuendana na kasi yako. Hili na lenyewe pia Mheshimiwa Rais, naomba kidogo utie nguvu kidogo kule, ili na huku kwenye sekta binafsi pia na wenyewe pia wasogee sogee kwa upande wa serikali.
Tulikuwa tuna ugatuzi kipindi kilichopita, lakini ugatuzi ule ulifeli au ulinini. Na ugatuzi ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii, hasa wale waliokuwa katika maeneo ya mbali, yanawasaidia sana. Hata wenzangu walipouliza hapa walikuwa wakizungumzia, wakitoa mfano Tumbatu mpaka usafiri uende wapi wapi, lakini ingekuwa ugatuzi ungefanya kazi vizuri, basi zile changamoto ndogo ndogo zingeibuka. Je, serikali haioni haja sasa ya kubadilisha sera ya ugatuzi ile iliyokuwepo ili kuifanya sera ambayo itaweza kuwajibika vizuri na kurejesha huu ugatuzi kuisaidia jamii?